Ni matumaini yangu u buheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Chelsea imepata penalti nyingi kuliko timu nyingine yoyote kwenye Premier League msimu huu wakipata penalti 8, huku pia Raheem Sterling akiwa ndiye mchezaji aliyesababisha penalti nyingi kuliko mchezaji mwingine yoyote kwenye Premier League msimu huu akifanya hivyo mara 3. Pia hakuna mchezaji mwingine yoyote aliye na umri wa miaka 21 au chini zaidi aliyefunga magoli mengi kwenye msimu mmoja wa Premier League na Chelsea zaidi ya Cole Palmer akifunga magoli 9. Vilevile Chelsea imeshinda michezo minne mfululizo ya Ligi Kuu Premier League dimba la nyumbani kwa mara ya kwanza tangu mwezi Julai 2020, wakipata ushindi huo dhidi ya Brighton 3-2, 2-0 dhidi ya Sheffield United, 2-1 dhidi ya Crystal Palace na 1-0 dhidi ya Fulham. Na pia The Blues bado wanabakia kama miamba kwani hawajawahi kupoteza mchezo Premier League dimba la nyumbani dhidi ya Fulham. Na taifa la Mauritania liliandikisha ushindi wao wa kwanza kabisa kwenye mchuano wa mataifa ya Afrika AFCON, wakiwafunga mabingwa wa michuano hiyo 2019 ambao ni Algeria, na kufanikiwa kufuzu hatua ya mtoano kwa mara ya kwanza kabisa kwenye historia yao. Ivory Coast pia limekuwa taifa la kwanza mwenyeji kupoteza michezo miwili ya hatua ya makundi AFCON tangu mwaka 1984. Pia taifa hilo la mwaka 1984 lilikuwa ni Ivory Coast tena, historia ikijirudia. Na Emilio Nsue mwenye umri wa miaka 34 ndio kinara wa ufungaji kwenye AFCON 2023 akiwa amefunga magoli 5. Na vilevile Emilio Nsue mchezo wake dhidi ya Guinea Bissau alikuwa mchezaji mwenye umri mkubwa wa miaka 34 kufunga hat-trick kwenye historia ya shindano hilo la AFCON, na ni hat-trick ya kipekee kwenye shindano hilo la mataifa ya Afrika kwa AFCON hiyo ya 2023. Emilio Nsue pia amefunga hat-trick kwenye mchuano wa AFCON kwa mara ya kwanza tangu 2008 ambapo Soufiane Alioui naye alifanya hivyo akiwa na Morocco kwenye ushindi wao wa 5-1 dhidi ya Namibia kule nchini Ghana, ikiwa ni takriban miaka 15 sasa akifanikiwa kukatisha ukame huo wa kutafuta hat-trick katika shindano hilo kubwa barani Afrika. Na pia kwa mara ya kwanza kwenye historia yao taifa la Equatorial Guinea lilimaliza kama kinara wa kundi katika michuano ya AFCON na kufuzu hatua ya mtoano. Vilevile mshambuliaji wa zamani wa Manchester United Bebe ambaye ni mtaifa wa Cape Verde alifunga free kick, yaani pigo huru, kwenye mchuano wa AFCON 2023 dhidi ya Msumbiji, ambao free kick hiyo aliifungia umbali wa mita 40. Na wachezaji waliowahi kuchukua kiatu cha ufungaji bora AFCON kwa kufunga idadi kubwa ya magoli ni Ahmed Al-Chaz magoli 6 mwaka 1963 ambaye ni raia wa Misri, Laurent Pokou magoli 6 mwaka 1968 ambaye ni raia wa Ivory Coast, Laurent Pokou tena magoli 8 mwaka 1970 ni raia wa Ivory Coast, Pierre Ndaye Mulamba magoli 9 mwaka 1974 ni raia wa DR Congo, Hossam Hassan raia wa Misri, Ben McCarthy ni raia wa Afrika Kusini. Wote walifunga magoli 7 kila mmoja katika shindano hilo lililofanyika mwaka 1998. Na Vincent Aboubakar magoli 8 mwaka 2021 ambaye pia ni raia wa Kameruni. Mpaka sasa ikiwa ni Emilio Nsue ambaye amefunga magoli 5 na ndiye kinara wa michuano hiyo ya AFCON 2023. Huku pia ikiwa ni wachezaji 8 tu katika historia ya shindano hilo la AFCON ndio walifunga magoli 5 katika mwaka husika kila mmoja na kuwa wafungaji bora. Na Afrika Kusini au Bafana Bafana wamefanikiwa kufuzu hatua ya mtoano, yaani 16 bora, katika michuano miwili iliyopita ya AFCON ambayo walishiriki.
Vilevile goli la Mohamed Dellahi kwa taifa lake la Mauritania liliweza kufanikisha kukata kiu ya taifa hilo ya siku nyingi, kwani walifanikiwa kupata ushindi wao wa kwanza kabisa katika shindano hilo la AFCON na kupata nafasi ya kucheza hatua ya mtoano AFCON 2023. Na kufuatia Nigeria kuifunga Ivory Coast, tai hao waliukatisha msururu wa tembo hao wa Afrika wa kwenda michezo 17 mfululizo bila kupoteza kwenye hatua ya makundi ya shindano hilo la AFCON. Algeria pia wamemaliza nafasi ya mwisho katika kundi kwa mara ya pili mfululizo kwenye michuano hiyo ya AFCON. Na rekodi za Tanzania kwenye kipute hicho cha AFCON katika mara zao tatu walizoshiriki kipute hicho kikubwa barani Afrika kipo kama ifuatavyo. AFCON ya 1980 ambayo ilifanyikia kule Nigeria, katika michezo mitatu hawakupata ushindi mchezo hata mmoja, wakidraw mchezo mmoja, wakipoteza michezo miwili, wakiondoka na pointi moja, wakimaliza wa nne katika kundi. AFCON ya 2019 kule Misri, katika michezo mitatu hawakufanikiwa kupata ushindi hata mchezo mmoja, hawakufanikiwa kupata draw hata moja, huku wakipoteza michezo yote mitatu na kuondoka na pointi 0, wakimaliza katika kundi nafasi ya 4. AFCON ya 2023 kule Ivory Coast, katika michezo mitatu hawakushinda mchezo hata mmoja, wakidraw michezo miwili, wakipoteza mchezo mmoja, wakivuna pointi 2 pekee, huku pia wakimaliza katika nafasi ya 4 kwenye kundi, lakini safari hii wakionyesha kujifunza na kuimarika kwa kiasi chake. Na timu zinazoongoza kwa kucheza fainali nyingi za makombe ya ndani katika zile timu sita za juu tangu mwaka 2000 ni Chelsea mara 18, Man United mara 12, Arsenal mara 11, Liverpool na Manchester City mara 10 kila mmoja, Tottenham mara 5. Na vile vile Darwin Núñez anakuwa mchezaji wa kwanza kwenye historia ya Ligi Kuu Premier League kuandikisha magoli 10 na kupiga asisti 10 kwenye mashindano yote msimu huu. Pia Diogo Jota hajawahi kupoteza mchezo wote wa Ligi Kuu Premier League ambao yeye amefunga goli. Liverpool wakishinda michezo 36 na kudraw michezo 7 katika michezo hiyo 43 kiujumla. Pia kinda Jude Bellingham sasa ameandikisha rekodi mpya baada ya kufunga goli lake la 14 kwenye Ligi Kuu La Liga na Real Madrid dhidi ya Almeria. Sasa anakuwa ndiye mchezaji Mwingereza mwenye idadi kubwa ya magoli katika historia ya shindano hilo la La Liga. Na klabu ya Brentford ilifanikiwa kupata ushindi wa Ligi Kuu Premier League kwa mara ya kwanza tangu Disemba 2, 2023 kufuatia ushindi wao dhidi ya Nottingham Forest. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.